Umesikia mwanao maneno yake ameamwaga, ameyatupa.
Sana. Yaani ukimwona mtu apatani na Philly, yaani lazima muulize mara mbili mbili. Unajua kuna watu kwenye haya maisha ukikutana nao, unajua kabisa ni Mungu ndiye amekutanisha nao. Mmoja wapo ni Philly. Ndio maana nakwambia kwamba ukikutana na mtu ambaye anamzungumzia vibaya Philly, yaani lazima muulize mara mbili mbili. Philly ni bonge la bosi. Mimi mwenyewe ni bosi wangu na mimi ni meneja wake. Lakini yani tunamwombea Mungu azidi kumweka kwa sababu yani tunaona kwamba anafanyika baraka sana kwetu. Kwa hiyo Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa afya njema, tuendelee kushirikiana.
Wewe ni mtu wa karibu na Phil na umefanya naye makubwa sana mengi. Baada ya kufika leo katika dinner party hii, nini kilikuvutia na ukasema wow, the best?
Kwanza nimeona kwamba amezungukwa na watu wengi ambao wanamkubali. Unajua kwenye maisha bana, ukibarikiwa kupata watu wanaokukubali ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Wengi unaowaona hapa ni watu ambao wameishia kwenye tasnia yake. Kuna ambao wapo pia kwenye chakula, kuna ma MC, lakini ukiona kwamba anakubalika na watu wote, ujue kuna kitu special anacho. Kwa hiyo sikutegemea kwamba ningeona watu wote, watu wenye majina yao wameacha kazi zao wamekuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Filipo. Ni jambo kumshukuru Mungu. Ndio.
Bwana, mimi nishukuru sana, endelea kuenjoy, endelea kupiga makulaji mwanangu.
Nashukuru sana.